Crazy Rocket now available on PMBet.
Classic baby.
Kodi za kitaa.
Nimekumisi ndo nimechoka.
Nimekusogezea kabisa maiki ili kwa sababu umenifuata ofisini.
Kwanza shoga yangu nimekumisi lakini unanitembeza. Kwa nini unataka nikusindikize? Mimi nimechoka na mambo ya
Ndugu yangu Zuu leo hayupo, ndugu yangu at least hata kidogo unisindikize huku kwenye kodi.
kodi.
Kodi za kitaa.
Niambie hizo kodi zenyewe zinahusu na nini?
Yaani sijui nikuambiaje. Kuna kitu kinaniuzi, kinanikera. Unajua siku hizi yani watu wana fake life, wadada wa mjini ndio usiseme. Kwa hapa nataka niulize watu kwamba yani kama wewe unaamini kwa mtu anaye fake life anaweza akatoboa kimaisha?
Mimi kiukweli siamini kabisa. Kwanza kwenye kufake maisha inaweza kukupelekea mtu ukakumbana na vitu ambavyo usitarajie.
Hapana bwana, kama nini yani tuseme tu kwa mfano, kwa sababu mimi najiona nimependeza, sijambuguzi mtu, sijala cha mtu, na marafiki wa maana, nifanyeje?
Kwenye kufake maisha inategemea una fake kwenye engo gani. Ukisema ufake maisha kuna maofisini huku, unajua saa nyingine mtu anasema ana cheo, ana elimu fulani, hana. Mwingine anasema nina pesa fulani, hana. Unajua hata huku kwenye mabenki watu wanafeki, wanafanyaje ili wapate kupata mkopo afanyie biashara, anarudisha benki. Kufeki maisha kunaweza kufanya ukawa na pressure ili kwa sababu ushasema wewe ni mtu wa kitengo fulani.
Mimi najielewa, labda ngoja nikakutane na wenzangu ambao nao tuna fake maisha sawa. Si ati jamani.
Achana na kufeki maisha rafiki yangu.
Kabla hata hujaondoka, nataka nikupe mchongo kuhusiana na PMBet.
Aha. Oh. Aha.
Sasa PMBet bwana wana mchezo wao katika ile website yao ya pmbet.co.tz. Kuna app nanilia casino. Unaelewa eh?
Naijua.
Ehe. Wewe unapenda game gani kwanza kule? Nikupe tu mchongo kwenye ile game.
Mimi naipenda Aviator.
Aviator. Basi kwa shilingi 500.
We.
Unapaisha Aviator yako kuanzia tu shilingi 500 na kuendelea. Unapaisha Aviator yako unaingia kwenye draw ya kushindania gari.
Gari lili?
Nissan X-Trail, Toyota Harrier, wewe tu.
We, mchongo ni PMBet. Kwa hiyo kuniambia kwa shilingi 500 tunaweza kushinda gari?
500 tu na kuendelea. Inategemea na tu na wewe mfuko wako ukoje.
We.
Nyie endeleeni kuona mimi na fake maisha. Sasa ngoja na mimi nikakutane na wenzangu wanao fake maisha.
Mwaka huu tutanunua gari.
Bye.
Hawezi akatoboa.
Kwa nini?
Si ana feki?
Kuna wengine wanaweza wakawa wanafanya mambo yao wenyewe wanayajua mjini ujue na wakatoboa. Hivyo hivyo ana fake na anatoboa.
Hawezi akatoboa.
Wewe unapenda rafiki yako ambaye ana fake?
Hapana.
Uwapendi?
Eh.
Ile unaye rafiki yako ambaye ana fake.
Hamna, sina.
Kwa mfano mpenzi wako labda ulikopo amekutongoza ana gari, ana maisha mazuri, mnaitana sehemu nzuri, alafu mara papo ukaja kugundua kwamba ana fake life, utamsamehe kweli au utafanya nini?
Hapo sasa sijajua. Nitamwacha tu alivyo.
Sasa unamwachaje wakati ushampenda?
Ana fake life.
Na wewe kama ulikuwa umempendea gari,
Sasa gari ambalo sio la kwake.
ila wewe ulikuwa umeliona umemkubalia. Kwa mfano aje sasa hivi hapa mwanaume ambaye ana gari na mwenye gari, wote mchagua nani?
Inategemeana sasa na alianza. Na swaga. Atakayekuwa na swaga.
Kwa hiyo gari sio mchongo.
So mchongo kabisa. Wengi wana fake life kabisa.
Okay. Sasa kama sasa hivi vidada vidogo vidogo kama hivi ndugu yangu.
Wakishaona magari wanapaparikia.
Sasa kwa mfano kama ndo wewe hapo sasa una shoga yako ambaye ana gari. Wa kike hapo namzungumzia. Afu akawa na mwanaume wake ambaye ana gari. Wote hisi shoga yako kampendea mapenzi au ule mkaka kampendea gari?
Yaani kiukweli hapo atakuwa amempendea gari.
Kutoboa toboa, ila kuna design nyingi. Sijajua design ipi unasema kwa kutoboa.
Yaani kwamba una fake maisha, yani kwamba wewe kama vipi, yani kwa unajua napo ulivyo harakatini.
Kwa mfano kama mimi hapa bodaboda, ina maana kutoboa watu wanatoboa, ila ni wewe mwenyewe jinsi mahesabu yako na akili yako jinsi unavyoiweka. Kwa hiyo mimi naamini kitu kama hiko.
Kwa hiyo unaweza ukaa hapa bodaboda afu baadaye unaweza ukafika sehemu ukajikuta umekaa na washikaji zako matajiri nini una enjoy, hakuna mtu anayejua kama wewe boda.
Mbona yupo hapa kijiweni alikuwa bodaboda, si abiria tunaoacha ndo wanapakia wewe, lakini hivi sasa paka yeye kwa bosi atukopesha sisi hela hapa kijiweni. Tukiwa na shida 200,000, 300,000 hadi milioni, hadi milioni 3. Atukopesha.
Nani huyo?
Hayupo, kuna bosi wetu mmoja tu Bakhresa.
Inategemea sana fake life kwa upande gani. Ya, mimi naamini kwani kwa nini umeuliza hivyo?
Hii ni kodi yetu ya kitaa, tunapita huko kote kama unavyoona, niko napita nasimama na dada nini, tunaulizana, tunapiga story, tunatoboa.
Hasa inategemea na fake life kwa upande gani, ndio maana nakwambia naamini mtu ambaye ana fake life anaweza akatoboa au mwingine. Especially mimi kuna mtu nishai kumshuhudia. Alikuwa anajaribu kuwadanganya wanawake maisha yake yani anaoishi kwamba yeye ana pesa, ana kila kitu, ana nini, na nilikuwa nashuhudia anapata wanawake wazuri sana. Yani nilikuwa mimi mwenyewe naona ilikuwa inamsaidia kwa upande wake.
Hujaiga tabia yake hata moja au ehe siku?
Mimi hapa nilikuwa najaribu kuwa kama yeye, lakini nashindwa. Mimi siwezi kudanganya. Yaani mimi siwezi kuongea uongo. Nilikuwa najaribu kufeki na mimi, ila nilikuwa watu wananishtukia uongo wangu hauwezi kufika mbali. Ila yeye nilikuwa naona anafanikiwa, anapata wadada wazuri. Sasa mimi nilikuwa namtamani niwe kama yeye.
Aha.
Ya, kwa hiyo kwa yeye nilikuwa naona anafaidika, anapata warembo. Ya, lakini kwenye maisha asilia kabisa kudanganya sana kwenye maisha inakuwa sio vizuri.
Aha. Kwa jinsi alivyokuwepo na yeye, labda alikuwepo na pigo kama zako hivyo za Kinyamwezi na nini, au labda wewe umeenda viral.
Yeye alikuwa na pigo za Kinyamwezi. Alikuwa na pigo za Kinyamwezi fresh kabisa. Na ndio maana watu walikuwa uongo wake unafanana na ukweli.
Gari anazima wapi?
Yani akimwambia mtu bwana mimi si natokea South nini na nini, na yule Mungu amjalia mashallah anachapa sana Kiingereza. Anakimwaga yani
Kwa siku hizi ukijua Kiingereza tu habari ya mjini, yani unawadaka.
Sasa unaweza ukajua Kiingereza ukaongea Kiingereza fulani hivi, ila yule alikuwa anachapa kabisa Kiingereza cha Wamarekani. Alafu akimdanganya mtu kama anatokea South anapiga deal fulani nini, anaamini. Kwa upande wake imemsaidia.
Kwa hiyo sasa hivi kashakuwa sasa sawa na wale ambao walikuwa wanawafikia. Aliopoa.
Aliyopoa kwa upande wake aliopoa, lakini inamgharimu. Unajua kuna kipindi haya maisha ya kufeki anakuwa mtu anamgharimu. Ya, unakuta anaumia baadaye akiwa mwenyewe. Ila mimi naamini alifaidika kwa kipindi kitu ambacho anakitaka amekipata, lakini maisha yake alisia mwenyewe ndo anayajua. Kwa hiyo akifika ndani unaweza kukuta analia sana.
Ah.
Lakini
Yaani kwamba kwa mfano ameenda kutoboka NS ya 300,000 afu akirudi huku mwanangu niungie buku nile miogo.
ya anaumia. Anaumia sana. Ashai sema sitaki kutoboa siri zake. Kuna kitu alishai kufanya.
Simtaje wewe, sema
Kuna mdada yani msanii mkubwa alishai kuingia kwenye na akakubali.
18 zake.
Na mimi nilikuwepo kipindi anaongea naye. Na namba nilimpa mwenyewe. Mimi ndo naongoza kuchezea na wadada duniani kinoma. Mimi kila siku nalia. Hapa kwenyewe naongea na wewe nimetoka kuachwa.
Unataka kuachwa sasa hivi ulipokuwa unatembea.
Yeah. Nimetoka kuachwa. Kwa hiyo nafika nyumbani nataka nilie, nipunguze mawazo kidogo. Na ndio maana nilipokutana na wewe naongea vitu vingi sana. Mimi napenda kushare. Nikiwa na mawazo siwezi kukaa peke yangu.
Naona. Sema kwa sababu labda una masiara sana, mtu wa jokes ndo maana.
Mimi sio mtu, ndo maisha yangu, mimi sio mtu wa masiara.
Labda unavyokuwa unaongea pisi zinakuwa hazikuamini.
Kwa yani nifanye vipi ili watu waniamini? Yani pisi zio nani?
Hebu ngoja mimi nitakutafutia maoni mawili matatu ili pisi zikuamini kwamba
Labda sijui kutongoza. Labda sababu
hujui kutongoza. Sasa unawapataje kama hujui kutongoza?
ndo sielewi kwa nini wananiacha. Yani nadhani moment siwezi kufanya moment ambazo zinatakiwa itakuwa.
Kwa mfano kama kuwapa pesa.
Hapo ndo sina hela. Kwenye hela sina. Sikudanganya.
Unamuonga shilingi ngapi? Yani kwamba huyu ndo mpenzi wako nini nini, unamuonga shilingi ngapi?
Namuonga au nampa?
Unampa, si ndo kuonga huko, ndo kuonga, kugawa, kufanya ndo hivyo hivyo.
Mimi nikiwa na mahusiano siamini naonga, yani naamini kama nampa na protect huwa.
Unaweza ukampa wow, ana protect ua unalimwagilia shilingi ngapi?
Na protect ua langu ya. Yeah.
Hapo ndo kiwango cha mwisho, yani ushajikuna, yani na umeona kwamba ni kawaida.
50,000.
50,000. Ah, ndugu yangu, rafiki yake papi.
50,000. Sasa wao wakipata mtu wa laki milioni ngapi huko ndo bwana, mapenzi haeleweki bwana. Mimi sasa hivi nimeona bwana nitafute hela tu, sitaki shida.
Hutaki tena.
Sitaki shida mapenzi.
Hutaki hata kuwasikia. Ni kweli?
Sitaki kwa sababu kweli, kwani kudanganya? Mimi niko single. Sasa hivi niko single. Natafuta yoyote alinifresh.
Mmekwaruzana tu mara moja tu hapo, umefika hapo ushasema
Hakuna kuwaruzana, kasha niambia nitake, ampata jamaa fulani anachimba madini.
ah. Wewe naye kwa nini unawafuata hao vingunge ndugu yangu makuadi?
Sasa mimi napenda mwanamke mzuri sana. Yaani mimi napenda wanawake wazuri sana. Sipendi mwanamke awe tu yani awe mzuri kibalaa.
Sasa mwanamke mzuri sana na pesa.
Mama yangu kaniambia nikipeleka mwanamke mbovu, nitaki.
Kodi za Kitaa.